Mashabiki wa muziki wa Bongo Flava leo wamevunja ukimya na kumchana live ALIKIBA bila aibu kwa kile walichodai kuwa ALIKIBA anafeli katika suala zima la kuwatangaza au kuwafanyia promotions wasanii wake licha ya kuwa na wasanii wenye vipaji vikubwa sana kwenye record label yake ya Kings Music. Sakata hili linakuja baada ya ALIKIBA kuposti video ya wimbo wa Nilimpenda Sana kutoka kwa msanii Vanilla Music na kuandika maneno yafuatayo: "Nilimpenda sana. Hii ni moja kati ya nyimbo yangu pendwa sana kwenye Listen to Me EP." Akamtag Vanilla Music. Official music video inapatikana YouTube. Watch now February new music. Akajitag kwamba ni Kings Music, #ListenToMe, #SupportedByKiba, #KingKiba. Post hii ya ALIKIBA imewaibua mashabiki wengi sana na wengi wao wakionekana kumkosoa kwa kile walichodai kwamba anafeli katika kuwatangaza wasanii wake na hawafanyi vizuri kutokana na jinsi ambavyo wasanii wanakuwa hawapromotiwi jinsi ambavyo inatakiwa. Wasanii waliokoka chini ya record label ya Kings Music ni wasanii wenye vipaji vikubwa sana, lakini mwisho wa siku wanaonekana kama wasanii wa kawaida tu kutokana na jinsi ambavyo mashabiki wamedai kwamba ALIKIBA hawafanyii promotions za kutosha. Na mimi nakusomea baadhi ya maoni ya mashabiki wa ALIKIBA kuhusu post hiyo, ila kabla sijakusomea maoni haya ya kushangaza kabisa na yenye kufikirisha, tafadhali kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News, tunakuomba ubonyeze maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuona video zetu pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Of course, baadhi ya maoni hayo ya mashabiki wa ALIKIBA ni kama ifuatavyo. Huyu hapa anasema kuwa sasa mzee unapitwa hata na Nandy kwa kuwafanyia promotions wasanii wako wakati unafanya muziki mzuri. Bongo Zozo naye anasema hujawahi kuniangusha nyimbo zako my bro, ni nyimbo nzuri sana. Mwingine anasema kuwa Simba ashamwaga ugali huko. Huyu hapa pia anasema yani wewe ndio Mondi kakuibia melody du. Maana anamaanisha kwamba yani Vanilla Music ndo kaibiwa melody na Mondi. Mwingine anasema kuwa huyu hajui bora hata Yami TZ. Of course huyu anamkosoa huyu jamaa anayejulikana kwa jina la Vanilla Music na kusema kwamba hajui bora hata Yami TZ. Pia yupo anayesema kuwa nilimpenda sana, ngoma nzuri sana kwani ina hisia kali sana hasa kwetu vijana tunaopitia changamoto za mahusiano. Of course yupo mtu anayesema kuwa sema nyie watu hamjui kupromote wasanii wenu. Kashapigwa chini na msanii mpya wa Nandy yani Yami. Mwingine anasema kuwa kwa wasanii wako hawa Rolls Royce utaisikia kwenye redio tu. Hayo ni baadhi ya maoni tu msikilizaji. Yupo mwingine anayesema kwamba kaka Ali, tunakuomba huyu kijana asipoe, kijana anatukonga roho. Huyu hapa pia anasema kuwa mwaga hela vijana wengine, vijana waingie mjini, msanii mzuri lakini exposure hana. Of course baadhi ya comments nyingi hapa zinakuwa zinamkosoa ALIKIBA kwa jinsi ambavyo anapromoti wasanii wake. Tuendelee kwamba mwingine anasema kuwa Kiba, tafuta kazi nyingine, kazi ya kufanya, muziki ushakupa kisogo, haustui kabisa, hata Yami haumfikiki muziki. Mwingine anasema kuwa umekosekana humu, ungetia voko tungesimamisha dunia mkuu. Mtazamaji wa Bongo News, hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki wa ALIKIBA na wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava wakielezea mtazamo wao au hisia zao juu ya jinsi ambavyo ALIKIBA anawapromote wasanii wake, na ukifuatilia vizuri utaona kuwa mashabiki wengi wanatambua kuwa ALIKIBA ana wasanii wazuri na wenye vipaji vikubwa, lakini anashindwa kuwafanyia promotions kubwa na zenye kuleta matokeo makubwa katika masuala mazima ya mauzo na mileage ya wasanii wake. Of course maoni mengi hapa yameonekana yakimkosoa ALIKIBA kwa jinsi ambavyo anakuwa anaonekana anawafanyia promotions kwa kiwango kidogo sana wasanii wake licha ya kuwa wana vipaji vikubwa sana. Hata hivyo, imebainika kuwa wasanii wanaofanya kazi chini ya record label ya Kings Music ni wasanii wenye vipaji vikubwa, lakini vipaji vyao havijawapa ule ukubwa au umaarufu ambao walipaswa kuwa nao kutokana na madai kwamba management ya Kings Music haijatenga pesa za kutosha au haijatilia haijatia nguvu nyingi au haijaweka nguvu nyingi katika kupush kazi za wasanii hao. Wasanii kama Tommy Flavour na Vanilla Music ni wasanii wenye uwezo mkubwa sana katika uandishi pia. Wasanii wenye melody na wasanii hao wana sauti nzuri za kuimba, lakini wameonekana kuwa sawa na wasanii wa kawaida kutokana na jinsi ambavyo wakiachia kazi zao zinaishia kupata mapokezi ya kawaida katika soko la muziki wa Bongo Flava. Nikukumbushe tu kuwa ili kuthibitisha madai haya, mashabiki wa ALIKIBA na Kings Music kwa ujumla, tunakuletea takwimu za mapokezi ya wimbo wa Nilimpenda Sana kutoka kwake Vanilla Music, na tunakuletea pia, tutailinganisha na wimbo wa Namchukia kutoka kwa EP ya inayoitwa Three Hearts kutoka kwa msanii Yammy, msanii mpya wa Nandy, na utaona kwamba havilingani. Of course unakuta kwamba Yammy TZ anajulikana zaidi kuliko msanii Vanilla Music. Sasa takwimu ziko hivi: audio ya wimbo wa Nilimpenda Sana iliachwa au iliachiwa miezi 2 iliyopita, lakini mpaka sasa ina views zaidi ya 84,000. Lakini audio ya wimbo wa Namchukia kutoka kwake Yammy ina siku 7 tu toka iachiwe, ila mpaka muda huu tayari imeshafikisha views zaidi ya 145,000. Mtazamaji wa Bongo News, takwimu hizi ni dhahiri kuwa msanii Yammy ambaye ni msanii mpya wa Nandy tayari ameshamzidi kwa umaarufu msanii Vanilla Music ambaye anafanya kazi chini ya record label ya Kings Music. Kwa hiyo Kings Music inapaswa kuangalia namna ya kuongeza juhudi katika kupromote kazi za wasanii wake. Nikukumbushe tu kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News, tunakuomba ubonyeze maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Hii ni Bongo News, the best media. Mina sign out.